Kwamba mimi hata sijaiona hiyo fertilizer ya Ruto, nasikia mnasema. I have never seen that fertilizer. Mimi sijaiona hiyo fertilizer. Naona kwa TV imepangwa, imepangwa, sijaiona. For true. Kwa sababu hiyo fertilizer imekuwa na wakora wengi hapo katikati. Mimi nimepanda shamba na fertilizer ya DAP ya Uhuru Muigai Kenyatta ya shilingi 7,000. Msikie mzuri. Watu wanaenda east, mnaenda west. Kwa sababu hiyo fertilizer yenye tulikuwa tunapanda naye since immemorial is the best fertilizer even now. Sio rahisi wagushi hiyo, wenye wanajua hii fertilizer from Rift Valley. Hiyo DAP ya Uhuru Kenyatta and Moi nyuma huko haijagushiwa. I want to say this for the records. Watu wakora wajanja wenye wanaibaga masanduku kwa nini, kwa makaburi, huwa wanatoaga hata pesa, wanaenda hapo wanachanga, wanakuwa makamati, alafu wanaona sanduku yenye imenunuliwa hapo, anajua ni shilingi milioni 1. Kesho yake ataleta watu wanakuja kuchimbua, wanaweka mwili kando, wanaenda na sanduku wanauzia muhindi. Kama ilinunua milioni 3, anaenda kuuza 400,000. Si amemeka akili? Iko shida hapo? Na ingine na ingine na ingine. So even this government is rotten with cartels. All successful government. Kutoka kwa mzungu mwenye alipatia Jomo Kenyatta hapa Uhuru Gardens mpaka this president, this young man. Those cartels are there. Na wanawekaga hiyo viongozi hapo. Wakati rais alitangaza kwamba, wakati aliapishwa hapo, akatangaza kwamba fertilizer zitaanza kupeanwa kwa gharama ya chini. Cartels are there. Wakaona we will make a kill there. Ati gharama ya ile, kwa hivyo this government, kwa hivyo mpango hii government itaagiza fertilizer sasa kutoka nje. Very good. Wakaanza kuja kuweka tent katika ofisi za serikali. Those cartels. The first person yenye anakuwa proposed kuwa cabinet secretary ya hiyo ministry, they are there. And even they finance that cabinet secretary to be elected, to be appointed by this president, so that waendeleze maovu yao ndani hapo. Teki, sikizeni sana. Wanamweka hapo, wanamfadhili. Akiingia hapo, basi wanaanza kuingia maofisi state corporation chini, because ministry ndio baba. Ministry ni kubwa sana, iko watoto wengi kuanzia hapa mpaka Mai Mahiu, iko NCPB, sijui iko KEPHIS, sijui iko nini, iko hii kitu hii ya kupima hii. Hii mama iko hapa South C. KEBS iko chini ya hiyo minister. Hawa wakora they come and na kuweka tent kwa hizo maofisi. Na hata wanaitengeneza kabisa vile itaagizwa hii mahindi. Wanajua ni nani anaagiza hizo fertilizer. They stay there. Ikiagizwa, wanajua itawekwa cereal boards ni gani ya kwanza. Ni Eldoret ama ni Nyeri Murang'a. Wanajua pande hii ndio wapandaji wa mahindi wengi. So wata put tent pande hiyo. Wata ensure that they are there. Ikileta fertilizer hii, hawa wanaleta hii. Ikiingizwa kwa hii cereal board, hawa wanaweka pande hii, yenu mnaweka pande hii ile mzuri. Take it to the bank. Na wanaweka watu hapo ndani wenye watauza hizo mahindi, hiyo fertilizer. Wanatoa pande hii, ukikuja wanakuangalia mzuri, nataka fertilizer ziko mingi, ziko mingi. Inawekwa kwa lori, kumbe ni takataka. Huyu akiangalia huyu, hapana, huyu atatuletea shida. Patie hii. Ndio unaona unapata mchanga kwa west, unakosa kwa east. Maana hao watu they are there to sell those things inside. The cartels even planted their people to sell inside that. Now we come to the father of all those people, hiyo macartels yote, ambaye ni cabinet secretary, Ministry of Agriculture. Yeye anakuja anaulizwa, hii vitu iliingia namna gani hapo? Anasema hiyo vitu hakuna fertilizer fake. Na indeed wenye watu wamepata fertilizer, hii ni mchanga, hii ni mawe, si ni pande ya Busia Western huko, ni mawe kabisa. Na anasema hakuna fertilizer iko sawa kabisa. Na nini, Parliament ikatengeneza iko kamati ya parliament ya agriculture, wakaenda to the fact finding mission, wakaenda kuangalia kabisa, wakaita farmers, wakaita nani, kujeni nini, ilikuwaje, ndio hii, wakaleta evidence zote, ndio hii ni mchanga, ndio hii. Wakauliza kama secretary, bado unasema ni mchanga, ni fertilizer mzuri? Fertilizer ni iko na mchanga. But in other places walipata, kuna wenye walipata fertilizer nzuri. Na wenye walipata fertilizer nzuri ni wenye walichukua ya nyuma after watu kupiga nduru. Wakawacha hiyo, wakaondoa hiyo mbaya, wakaleta, si ndio hii fertilizer mzuri? Si ndio hii fertilizer mzuri? So if you go to Rift Valley and Western, wale watu walipanda mahindi nyuma walipata fertilizer nzuri. Wenye walinunua mbele ati isiishe mawe ni kama hii, ndio hii, kama hizi. Wenye walinunua mapema ndio isiishe, iko hivi kwa shamba imekuwa yellow. Wenye walipanda nyuma, because I have friends wenye walinunua nyuma, mahindi iko smart. So cabinet secretary, we want to impeach cabinet secretary aende nyumbani kwa sababu yeye amekuwa incompetent and gross misconduct and failing the duties of the state officer, the collective responsibility of the state officer. Katiba imeweka mzuri kwamba you must rise to the bar. Wewe ambaye ni umewekwa kwa state officer, mtumishi wa serikali, uwe na high integrity, high discipline. Hapana kwa haraka na kusema ati ni si na unaletewa hii ni mbuzi na unasema ni mbwa. Evidence ilitolewa na members of parliament, and therefore cabinet secretary should go home. Yeye akikuwa impeached aende home, we will be happy. Lakini president should not sit there after Linturi ameenda nyumbani. And I'm talking from mtu kutoka Rift Valley mwenye hapana mahindi. Siongei kama mtu amepanda panda sijui nini hapa. Mahindi yenyewe. Akienda nyumbani, panga wale cartels wenye wame sabotage all the way from State House, because hii cartels wako State House hapa. Si ati wako mbali. They are there, wako na makoti suit, gari nyeusi unaona imepita. Hii wakora ni nani hao? Naongea na mtu na space nyeusi, unaona tu sasa. Wakora kabisa. Na wako na hujui sasa huyu ni nani? Na gari yake nyeusi unaona inaingia hapo kwa gari hapo. Sasa huyu ni nani? Even security forces are very confused. Because anaona mtu anakuja na anaambia wache huyu aingie, wache aingie. Nafikiri nyinyi mmekuwa Kenya hii. Mnaona hii gari nyeusi hii ni ya nani? Cartels ya Kenya hii. Somebody is getting over 15 million per day. Hii mnazunguka hapa Nairobi hapa na manyumba hapa nini? 15 million. Na ako 32 years. Hii mtu akikuwa 70 kama Raila atakuwa wapi? Mnasema hapa nini? Very rich. Anaweza kuja kutuletea siasa, mnataka rais hapa. Wakora kabisa. Maana wamekaa kwa hiyo serikali zote waki make money. Alafu anachipuka. Najua mnataka rais. Si nimesaidia wamama hapa. Nimesaidia na ni pesa zetu ya macartels. Si nimesaidia hapa always. Si nimejenga manyumba hapa. Nyinyi wewe umepata pesa. We need somebody mwenye amefanya kazi, akapata retirement, akapata pension, akaenda nyumbani, akakaa, unaona ni mtu wa integrity. Then elect that person. Mtu anakuja tena gari flash ya ma vehicles. Anasema mimi sasa ninasaidia nyinyi. Mimi sasa, na ukiona ni 42 years. Ukiona ni 40 years, ni billionaire na ako na watoto wawili. Wamepata wapi pesa? It is how you are making dirty money across this country. Na magari nyeusi nyeusi hapa. Hujui gari huoni mtu ndani. Na wanawake flash lifestyle hapa. Ah, cartels, they are making money. Nyinyi mkaa hapa tu, people are making money. Therefore, those people should be arrested, taken to court and prosecuted and face full force of the law. Maana tutakubali hiyo ni economic sabotage, kama vile mtu mwingine amesema hapa. Economic sabotage. Unaharibia rais yenye alikuwa na good intention, because we have good fertilizer yenye tulipata. Iko watu walipata good fertilizer. So it is not the whole fertilizer is bad. Kuna fertilizer ambayo ni mzuri. So we need those people who are arrested. National Cereal and Produce Board officials should be taken to court. Na warudishe mali zote yenye nini. The law should be even changed. Ya kwamba ukipatikana hivyo mali zote zako zinachukuliwa. Hakuna siku utafanya hiyo maneno. Zote inachukuliwa, unaachiwa tu bibi na watoto. Nyumba hii rudisha, hii nyumba hii rudisha, na ni lazima. So unataka risasi ama urudishe hii mali? Kama China. Unataka risasi ama urudishe hii nyumba zote hii umechukua hii? So unaona utachukua tu hii nyumba hii, chukua tu hii nyumba hii. So president should crack the whip. Akamate hiyo watu wote wakamatwe. After the exit of Linturi, then follow the NCPB officials, because they are the people, state officers, Who foresee the whatever that is happening in those cereals. Hiyo watu wakamatwe na warudishe mali za watu. Hatutakubali hiyo sabotage next time. Na ikiendelea hivyo, Kenya hii sijui tutakuwa na chakula tena. Because ukipanda shamba eka moja na imeungua karibu three quarter, unapata gunia mbili. Wewe unaongojea Kibera watu wakule nini hapa? Nitaleta nini cereal? Lakini nikipanda na fertilizer nzuri, napata 40 sacks na nauza 10, nawachia watoto 20. Si unaona imefika Kibera hapa mahindi? Si imefika hapa kwa muhindi mweusi? Si umeenda kununua na bei rahisi? Lakini sasa kama hatuna chakula upande huo, bread basket, mahali chakula inapatikana, Kenya hii itakuwa na njaa. Because ni mahali kadogo tu chakula inatoka. Ni kakona tu hivi. Hivi ukienda pande ya Central hivi hakuna mahindi. Ukizunguka wapi hii shamba hii? Unaona kashamba kanusu kadogo na viazi nini? Lakini go to Western kwa kina huyu na kwenda Rift Valley. Mahindi, airport. Mahindi, mtu ako na 400 sacks. 1000 sacks. Alafu hiyo mtu anapanda anapata gunia 20. Kwa sababu ya sabotage ya cartels inside the government. So even if Linturi goes home, those people should be arrested, wenye wanahusika na hiyo maneno. Asanteni na Mungu awabariki.